Mwadawa, nimekuletea vitumbua. Maandazi nimekosa.
Nashukuru mdogo wangu. Nashukuru sana kwa msaada.
Hivi hapa.
Siku nyingine ukiwa unakuja, naomba uje kwa kunyata. Alafu utanikanyaga mguu wangu wa kushoto. Nitajua tu kama ni wewe. Umenielewa? Alafu hiyo chenchi iliyobaki, naomba mchana uniletee wali.
Sawa. Huo wali unaotaka ni mweupe au mchafu?
Wowote ule, ili mradi tu hela iwe inatosha.
Aya, sawa.
Aya.
Aya, mimi naenda.
Aya.
Mwadawa, kwani hakuna mtu yoyote ambaye unamfahamu labda aweze kuja hapa ili tumwagize chakula? Maana mimi mwenzako nina njaa. Nina njaa tena nina njaa. Hapa nilipo akili zote zimeniruka.
Mkuu. Tunampata wapi?
We Mwadawa, mbona kama unakula? Hmm? Ah! Mwadawa unakula. Hivi Mwadawa kumbe mchoyo kiasi hiki eh? Tunakaa wote hapa ndani, tunalalamika njaa wote. Kumbe mwenzangu mnafiki unakula kinyemela kweli. Wewe kunyima chakula mkuu wako wewe? Eh? Ai. Lete mkono. Lete mkono. Uko wapi? Mwadawa unaninyima vitumbua. Ai. Una roho mbaya mbwa wewe. Mbona unataka mimi nife na njaa? Sasa nasemaje? Naomba vitumbua vilivyobaki vyote.
Mkuu, vipo vitatu tu. Basi nichukue kimoja, vilivyobaki nikupe.
Staki, nipe vyote, nitajua mimi kama kukupa au vipi. Lete. Ah! Ah! Mwadawa. Wewe kunipa mawe mimi kuniongopea vitumbua kweli? Eh?
Mkuu, mkuu umeanza. Nimekupa vitumbua, mimi nakula mawe hapa. Si nimekupa vitumbua?
Mwadawa, mimi sio chizi. Na akili zangu timamu. Macho tu ndo hayaoni, lakini hisia nazo. Najua kabisa haya ni mawe, eh? Wewe unavyoona vitumbua hivi, eh? Hivi vitumbua? Vitumbua hivi.
Ah, itakuwa kuna mtu basi kaja kutuibia hapa hapa. Hapa hapa kaja kujiba. Mimi nimechukua vitumbua kabisa nakupa.
Kelele bwana, wewe una roho mbaya Mwadawa. Eh? Sijui upoje. Kwa unataka mimi nife na njaa ndo furaha yako. Wakuninyima vitumbua kweli wewe? Yaani umekuja na mifuko miwili. Umeweka vitumbua pembeni, wa mara ndio umeweka karibu ili unipe mimi kweli?
Vitumbua sio atakuwa amenunua kwa mama nani? Kwani vina nini? Tamu. Emu akulaga bwana. Au baadaye dada tukawaulize waliponunua. Nenda kawaulize.
Ila dada, siku nyingine uwage na utu. Unajua wale binadamu kama sisi, isitoshe wao vipofu. Wote wawili hawaoni. Siku nyingine usiwafanyie hivyo. Nao pia wanahitaji kula.
Yaani wewe ndo una utu kuliko watu wengine eti? Mbona wao hawakukuonea huruma wakati wanakuua? Leo hii wewe ndo uwaonea huruma kisa hawaoni. Basi nenda wewe unawapikia. Wale wote hawaoni na hakuna mtu wa kuwasaidia kupika. Nenda wewe unawapikia wewe.
Basi dada, basi nisamee Aisha. Mimi nilikuwa naongea tu, hata sikumaanisha hivyo. Alafu dada, nikuulize kitu.
Nataka kuniuliza jinsi ya kurudisha mtu aliyewekwa msukule, si ndio hivyo?
Wewe umejuaje?
Ina maana mtoni ni mbali eh?
Tulia. Ungetaka kuuliza maswali ungekuwa unajua mwenyewe njia. Haya. Tumeshafika mtoni. Kwa makosa ulioyafanya ya kula vitumbua peke yako, nakupa adhabu. Hapa utachota maji na utabeba.
Ila mkuu, mimi sioni. Na hizi ndoo ziko mbili. Nabebaje mpaka nyumbani? Ikiwa mkono mmoja unanishikilia kuniongoza njia. Ila unanionea mkuu. Na vitumbua mbona nimekupa?
Nimeshakwambia utabeba. Usifanye makosa ya makusudi eti kwa sababu wewe ni mlemavu. Kuna jela za vilema. Hapa utachota maji na utabeba. Kwanza fanya haraka.
Mkuu, mbona maji hamna?
Mada, uko serious?
Ndio. Ni mchanga mtupu.
Unasemaje hakuna maji kati tumeyasikia kabisa hapa yanatembea? Eh?
Mkuu, hamna maji.
Ah. He? Madawa, tuondoke. Huu ni mchezo tumechezewa. Lakini hawajatukomoa. Tunaenda kuchota sehemu nyingine. Mto sio huu peke yake. Sio umeukausha hapa. Tutaenda kupata maji mbele. Twende.
Sasa ngoja nishike ndoo.
Wewe unazishikaje maji ndoo zenyewe ndogo?
Tayari twende.
Ah.
Dada, kaka amepatwa na matatizo. Unaonaje tungepeleka hospitali?
Matatizo alionayo kaka hayatibiki hospitalini. Kwa sababu matatizo alionayo kuna mganga mmoja amemfanya hivyo, anaitwa mganga Maokoto. Na amemfanya hivyo kwa sababu alimpiga.
Ajili ya mke wake. Hivyo mimi naona acha ugulie ugulie tu. Maana kuna vitu vingine anafanya kama mtoto vile.
Kwa hiyo dada, unajua kila kitu. Na kwa nini umeshindwa kumsaidia kaka? Kwa nini umeshindwa kuzuia mganga Maokoto asimzuru kaka?
Uwezo wa kumsaidia ninao. Lakini pia uwezo wa kumzuia yule mganga asifanye hivyo nilikuwa nao pia. Lakini nilimwacha ili ajifunze. Haya yote anayopitia ni funzo kwake. Unamwona hata pale alipo, hata masikio yake kidogo hasikii vizuri.
Dada, ukiachana na kila kitu, sisi yule ndugu yetu, kaka yetu yule, mi naona tu ni bora hata umsaidie. Kwa sababu kama ukimsaidia naye akajua kuwa wewe umemsaidia, basi ataruhusu uendelee kuishi hapa nyumbani. Mi naomba tu dadangu, bora tu umsaidie kaka.
Nitamsaidia tu, lakini sio sahihi.
Tulia, sasa tumeshafika. Nisikilize. Hayo maji mimi nitaoga. Kisha hiyo ndoo nyingine ufanye kuosha vyombo ili tupike.
Sawa mkuu. Sasa tufanye hivi. Hayo uliobeba wewe utaoga. Alafu hayo niliyobeba mimi nitaingiza ndani kisha baadaye tuoshe vyombo.
Eti mimi nimebeba maji wapi? Na nilikwambiaje mtoni? Nilikupa adhabu, ulitakiwa ubebe ndoo zote mbili. Usitaki kuniambia ndoo umeacha mtoni Mwadawa.
Mkuu, mimi nikajua moja umebeba wewe. Sasa mimi ningebebaje ndoo mbili mkononi wakati mkono mmoja ukawa umenishika wewe kuniongoza njia? Ah, ila mkuu unanionea sana.
Acha ujinga. Yaani Mwadawa tangu upofuke macho, akili nazo zimeoza kabisa. Hujielewi eh? Umeshindwa kuelewa mkuu kachukia kanipa adhabu. Alafu niambia nibebe mimi ndoo kweli? Hapa lazima urudi mtoni ukachukue ndoo.
Naomba unipeleke tu huko mtoni. Nitabeba mwenyewe hayo maji.
Mwadawa. Mwadawa wewe umezidiwa. Tena umezidiwa haswa. Eh? Mtoni kulivyo mbali kule. Turudi tena kweli? Ah. Hebu twende huko.
Kwa unanisimanga mkuu.
Twende bana. Ah.
Mariam, kakako alisema kwamba wewe haupo. Vipi? Mbona unaonekana una wasiwasi? Ndani kwema?
Ndani kwema. Nilikuja tu mara moja kumuona kaka. Na vipi huko kwa mganga wanasemaje?
Hapo kwa mganga sasa sio kwema hata kidogo. Maana mganga katoa masharti ya ajabu. Yaani kifupi masharti ambayo sijui hata nieleze vipi. Aibu mtupu yani. Ili la kwanza sidhani kama kakako anaweza kukubali. Maana mganga kasema kaka yako anatakiwa achane na mke wake. Na ninavyomjua kaka yako anavyompenda mkewe. Hilo sharti la pili sasa kulitaja ni aibu na ni fedhea mtupu. Na wala sielewi kwamba mganga amefikiria nini.
Kwa hiyo sasa itakuwaje?
Mariam, mimi sijui hata itakuwaje.
Ila madam mhusika mkuu ambaye ni kaka yako yupo, atajua yeye itakuwaje. Niko ndani.
Nani?
Nini tena?
Mkuu, yaani ukiwa uoni unahisi vitu vingi sana. Si nikahisi kama mtu anikanyaga.
Haya, twende.
Sawa, ila subiri kwanza nivae nguo vizuri.
Fanya haraka bwana, unajua kabisa jua linazidi kuwa kali.
Mkuu. Ah, tayari twende. Mkuu, kwa nini tusitubu tumrudie Mungu wetu? Haya maisha tutaishi mpaka lini?
Kelele huko bwana. Hivi unajisikia unachokiongea? Eh? Unayajua madhara ya kutubu wewe? Ukishakubali kutubu kumrudia Mungu, ni lazima uende kanisani au msikitini. Na ukifika pale unatakiwa uyaseme mabaya yako mbele ya hadhira. Haya, utasema kama ulikuwa unaua watu, unawanyanyasa, unawala nyama, utayaongea hayo. Na endapo kiyaongea hayo, ndugu zao akiyasikia, unadhani watatuchukuliaje sisi? Eh? Ni lazima watatuchukulia hatua za kisheria. Tutafungwa sisi mbwa wewe. Na jinsi ninavyokujua wewe, kuna uwezekano kabisa ukanizunguka, ukaokoka, ukamrudia Mungu. Sasa ole wako, ole wako Mwadawa, ufanye hivyo. Nikipona haya macho nitaanza na wewe, mjinga mkubwa wewe. Hebu twende huko.
Ila mkuu, haya mateso. Tena mateso aso, sijui wewe umelizika nayo. Mimi hata sikuelewi. Ah.
Hi? Mjinga nini wewe? Eti haya mateso. Kuna kazi ambayo haina matatizo? Huu ndo wakati mgumu kwenye kazi yetu. Na ungetaka kazi nyepesi, ungesoma, ukawa na digrii zako, ukajiajiri mbele ya safari huko. Umeshindwa, ndio maana umekubali uchawi. Twende.
Sawa, twende.
Jamani Mwadawa, kuliko unataka tumizane? Ah!
Nimejikwaa mkuu, twende.
Kwa nini ujikwaelewa nyuma kati na mbele mimi sijajikwaa? Ina maana unioni kani niko mbele yako au?
Nisamee mkuu. Ah, twende.
Mtarudi mimi.
Ah, usirudi mkuu.